Mange Kimambi kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Ilikuwa by the way ni siku ya jana ambako Mange Kimambi bwana aliweza kutoa hii ni taarifa kwa Watanzania kwamba kuanzia siku ya leo, kwa sababu ilikuwa ni jana, kwamba bwana kuanzia siku ya leo mpaka kufika tarehe 29 siku ya chaguzi, Mange Kimambi anakuambia kutakuwa na matukio mengi sana ambayo ya mtayaona kutoka kwa mastaa, kutoka kwa wasanii. Anasema kila mmoja atakuja kwa upande wake, ambako Mange Kimambi anasema hawa wasanii wamelipwa pesa, unaona bwana, wamelipwa pesa ili kuja kuweka mambo ya madrama, mambo ya makiki, ili mradi tu Mange Kimambi anasema watu wa focus kwenye hivyo vitu. So nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether muweze kujua bwana kitu gani kinaendelea kuelekea siku ya uchaguzi, ambako Mange Kimambi anasema tangazo la umma, wasanii wamelipwa mamilioni na mamilioni ili kesho na kesho kutwa waiteke social media kwa kauli za kuwa watu wasiandamane, alafu ndio wazime mtandao. Yani wanataka trending ya mwisho ya social media iwe ni wasanii wakubwa kukataza maandamano na kuniataki mimi, alafu ndio wafunge mtandao. So hiyo ni kitu ambayo Mange Kimambi bwana ameweza kuzungumza, ilikuwa ni siku ya jana, lakini mpaka leo sijaona hayo matukio ambayo Mange Kimambi alisema kwamba bwana yataibuka. So tusubirie kesho, kwa sababu alisema ni kesho na kesho kutwa, ambayo ni leo na kesho. Ndo hayo matukio, hayo makiki hayo man trending hayo yataibuka. Lakini pia Mange Kimambi anasema watakuwa wasanii wame base sana katika kuzuia watu wasiandamane. So huko ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Hilo ni tangazo, anasema tangazo kwa umma.